Familia ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole imewasilisha ombi mahakamani kumtaka kufikishwa mahakamani kufuatia kutoweka kwake. Kupitia ombi rasmi, wakili wake Peter Kibatala ameiomba mahakama kushinikiza serikali ya Tanzania kupitia idara husika za usalama nchini humo kumuwasilisha mahakamani, huku familia yake ikielezea wasiwasi wao kuhusu alipo mpendwa wao. Humphrey Polepole anaripotiwa kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake mtaa wa Ununio wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Huyu hapa wakili wake akizungumza na BBC mapema leo.
Tumefanya kazi na taasisi mbalimbali za nchi hii kwa muda mrefu kidogo, na naamini tunafahamiana. Naomba niishie hapo, lakini cha msingi ni kwamba maombi yako mahakamani ambapo ndo mahala sahihi, kama hilo jeshi lilolitaja au taasisi nyingine ambazo sisi tumezitaja mahakamani, kama zina lolote la kusema basi watakuja kusema chini ya kiapo, utatolewa mahakamani, itatoa hoja, mahakama itachakata na itatoa majibu ya mwisho wa siku. Tuko mahakamani. Katika Umoja wa Mataifa kuna ofisi maalumu ya kushughulika chini ya rapporteur, mwangalizi wa haki za binadamu. Kuna portfolio maalumu au dawati maalumu la watu ambao wameondoka kwenye mazingira ya utata. Tumefanya mawasiliano nalo chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa ili tuweze kuongeza nguvu katika mapambano haya ya kisheria ya kuweza kujua Humphrey Polepole balozi yuko wapi, na huko alipo basi anapatikana, analetwa wazi hadharani aweze kushughulikiwa kwa mjibu.
BBC pia imezungumza na familia aliyekuwa balozi wa Tanzania Cuba Humphrey Polepole katika mahojiano maalum. Anna Mary Polepole amesisitiza katika mahojiano hayo kuwa arudishiwe mwanawe Humphrey Polepole akiwa hai au amekufa. Hata hivyo, awali jeshi la polisi lilisema kuwa limeanzisha rasmi uchunguzi wa tuhuma za kutekwa kwa Humphrey Polepole. Katika taarifa hiyo wameongeza kuwa wanamtafuta nduguye Polepole aitwaye Agostino Polepole ili kuthibitisha tuhuma hizo.
Amwachie mwanangu kama yuko hai. Kama hayuko hai, aniletee nimzike mwenyewe. Aniletee mwanangu nizike mwenyewe. Wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga. Leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako. Walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie. Kama polisi wanajua, hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana. Kwa nchi ya Tanzania, Nyerere hakutulea vile. Hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake toka alipozaliwa, alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege. Lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege. Zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, yeye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja.
Kwa sasa sisi actually tunamwomba Mungu kwa kiasi kikubwa. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya kumwomba Mungu. Yeah, sisi kimbilio letu ni Mungu tu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, hatuna namna nyingine. Hatuwezi kujua kwa sababu hawatuambii chochote. Kwa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua, hawatuambii chochote. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, kama wanamwachia wamwachie. Damu nyingi zilimwagika, unajua pale ndani. Nyingi sana. Nafikiri mliweza kuona jana. Kwa hiyo hivyo, kama wanamwachia akiwa hai tutashukuru. Lakini kama watakuwa wamefanya kitu tofauti, basi watupe mtu wetu, tuendelee na mambo mengine. Hivyo tu. Mimi namuomba Mama Samia aongee neno. Namuomba Mama Samia aongee neno. Hivyo tu.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania pia umelaani kutekwa kwa Humphrey Polepole, ukimtaka Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kutumia njia zote zilizopo ili kuokoa maisha ya Polepole na wale wote ambao bado hawajafahamika walipo. Kauli hiyo ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.